Na kitu hapa.
Nini kimetokea?
Dada ni mkulima. Anasema kwamba alikuwa anauza mazao yake, lakini watu walikuwa wanataka kwa bei ya chini. Baada ya kuja kwenye mkesha usiosahaulika, akasema kwamba nataka mazao yangu yanunuliwe kwa hela ile ile ninayotaka mimi. Na ndivyo ilivyokuwa jana, ametafutwa na wamenunua hayo mazao.
Pigia Yesu makofi. Hautaenda chini, utaenda juu.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Aha.
Dada anasema alikuwa na mpango wa kufungua kampuni.
Aha.
Na mara baada ya kuja hapa siku ya jana, alipotoka tu kwenye mkesha usiosahaulika, ndio amepigiwa simu, dokumenti zake zote ziko tayari kwa ajili ya kufungua kampuni yake.
Jana. Pigia Yesu makofi. Aha.
Tayari amepigiwa simu na dokumenti zake ziko tayari, ndio.
Tayari, ndio. Hey, wengine.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Dada hapa anasema alikuwa hapati siku zake kwa miezi 3.
Siku zake haoni kabisa.
Alikuwa haoni kabisa mtume.
Aha.
Lakini baada ya mkesha jana asubuhi ameziona.
Mama tayari umeona?
Ndio baba, nimefurahi sana.
Umefurahi? Jana asubuhi tu.
Jana asubuhi.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Nataka tuko dakika chache. Nini kimetokea?
Apostle, kuna kitu hapa. Ni muujiza mtume. Dada anasema alikuwa anatoka hedhi mfululizo kwa muda wa miezi 7.
Alikuwa anatoka damu kwa miezi mingapi?
7.
Mfululizo.
Mfululizo.
Aha.
Anasema alikuja kwenye mkesha, mara baada ya kuachilia upako anasema damu imekata.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Binti anasema alikuwa haoni siku zake kwa muda wa miezi 6.
Aha.
Lakini mara baada ya mkesha usiosahaulika siku ya jana tayari ameanza kuona siku zake.
Rudia tena.
Alikuwa haoni siku zake kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6 mtume.
Haoni kabisa.
Haoni kabisa.
Yule alikuwa anaona mfululizo miezi mingapi? 7.
Miezi 7.
Yule alikuwa haoni miezi 6.
6.
Yaani huyu tatizo la huyu liko kinyume na la huyu. Yote ni matatizo. Sema amen. Yule nini kimetokea?
Mara baada ya maombi siku ya jana katika mkesha usiosahaulika tayari amekwisha kuanza kuona siku zake.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Subiri, subiri hao wawili hawa. Njoo, njoo, kimbia. Wewe ulikuwa miezi mingapi? 7, huoni kabisa. Wewe ulikuwa mfululizo hazikatiki. Miezi 7. Yule miezi 6 zinafanya nini?
Stop.
Hazitoki.
Ndio.
Wewe umeona saa ngapi? Ah, zimekatika lini? Kwenye mkesha. Na wewe zimeanza
Nilivyotufika pale kwa madhabahuni ndio.
kwenye mkesha. Umepona?
Nimekaa ndio nikaona
Zinaanza kutoka. Sasa hawa walikuja watu wawili.
They came two people.
Ona ilivyo.
Look at how it is.
Huyu analia damu zikatike, huyu analia damu zitoke.
This one is crying for the blood to be cut off, and this one is crying for her to have a menstrual.
Simbadilishane tu.
Why don't you exchange?
Hallelujah.
Glory to God.
Njoni hapa, njoni hapa. Huyu amekuja damu zitoke.
This one came for her blood to,
Hazitoki miezi mingapi? 6.
6.
she did not see a menstrual for 6 months.
Zimefunga.
They were, and the plan of God is for her to see a menstruation cycle in a month, 3 days.
Mpango wa Mungu ziwe zinatoka kwa mwezi mara moja, mara siku mbili, siku tatu. Hallelujah. Lakini haoni.
But she couldn't see it.
Amekuja na kilio, Mungu kwenye mkesha usiosahaulika, nataka kuziona.
She came with the tears, God, in that unforgettable overnight, I want to see my menstrual.
Huyu naye zinatoka mfululizo miezi mingapi?
This one, she was bleeding continuously for how many months?
Naye anakuja, Mungu nataka zikate.
And she came, God, I want them to be dried up.
Yaani anachoomba huyu ni kinyume cha huyu, lakini wote ni matatizo.
This one is asking is the opposite for this one. But all of them is a problem.
Yote yamekwisha.
And all of them are finished.
Kesi imekwisha.
The case is finished.
Yaani kesi, huyu alikuwa na kesi ya damu haitoki, huyu analia damu inatoka.
This one was the had a case of not having blood, and this one was crying. She was seeing her menstrual continuously.
Sema amen. Wote damu imefanya nini?
All of them, they had the issue of blood, and all of them are healed.
Iko sawa, imepona. Umefurahi? Na umefurahi?
Nimefurahi mtume.
Sasa unataka nini?
Naomba niende siku 3 kama kawaida.
Utaenda siku 3 kama kawaida. Siku 3. Huyu anataka mtoto. Kwa hiyo damu zilikuwa zinatoka mfululizo na upati mtoto. Sasa unataka mtoto gani?
Nataka mapacha.
Mapacha. Mume yuko? Ah, nyosha mikono juu. Ukitaka mapacha unachukua. Ukitaka mmoja unachukua. Sawa sawa. Mwakani majira kabla hayo utakuwa umezaa watoto mapacha wawili.
Baba baada ya kutoka kwenye mkesha tu alikuwa anatafuta kazi kwa miezi 6 hapati.
Miezi 6 anatafuta kazi.
Hapati mtume, ndio.
Hapati. Aha.
Lakini baada ya kutoka katika mkesha usiosahaulika akapigiwa simu, kesho akaanze kazi.
Aha. Baada ya mkesha tu.
Ndio mtume.
Asubuhi anapigiwa simu.
Ndio.
Baada ya mkesha ulipigiwa simu asubuhi.
Ndio.
Uende ukaanze kazi.
Kaanze kazi kesho.
Unaanza lini?
Kesho.
Njoo hapa nikubariki.
Alikuwa anauza 20,000 kwa siku, kwa siku.
20,000 kwa siku. Aha.
Lakini mara baada ya kushiriki katika mkesha usiosahaulika ameuza 720,000.
Jana tu historia imebadilika.
Jana tu historia imebadilika mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema 700,000. Njoo mama hapa. Umefurahi? Umefurahi sana. 700,000.
Yaani nilipopanda gari kuja hivi huku nimetoka Mwanza. Alhamisi jioni nauliza ameuza 240,000.
Baada ya upako tu.
Yaani kupanda gari sana.
Kuja tu huku.
Jana Ijumaa anauza
Yaani ulipoanza kuamua kuja kwenye mkesha, ukumepanda gari, mambo yakaanza kubadilika kule.
Jioni mahesabu anasema 240,000.
Wakati unauza 20,000, 25.
25. Ijumaa
Ulipomaliza mkesha,
750,000 Ijumaa.
pigia Yesu makofi mazuri. Nawaambia hivi, historia yako lazima watu waone imebadilika. Sema mkesha usiosahaulika. Kutoka 20,000 sasa 700,000. Nini kilikuwa kinazuia? Nini kilikuwa kinaiba maisha ya watu? Bwana amenituma nikusaidie.
The Lord has sent me to help you.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Nimefurahi. Haya, tuendelee haraka.
Nimefurahi sana sana.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Hawa wote hapa walikuwa wanadai kwa muda mrefu lakini hawalipwi.
Walikuwa wanadai pesa lakini hawalipwi.
Walikuwa wanadai pesa na hawalipwi mtume.
Aha.
Huyu alikuwa anadai miezi 5, huyu alikuwa anadai miezi 4 na mwezi mmoja.
Hawalipwi.
Baada ya mkesha ndio mtume.
Baada ya mkesha
Baada ya mkesha wote wamelipa pesa zao.
wote mmelipwa. Pigia Yesu makofi. Njoo.
Na huyu mama hapa alikuwa anadaiwa hospitali 800,000, alikuwa anashindwa kulipa.
Alikuwa anadaiwa 800,000.
800,000 hospitali hawezi kabisa.
Hawezi kulipa.
Baada ya mkesha tu anapigiwa simu kwamba lile deni limekwisha, amelipiwa na mtu.
Pigia Yesu makofi.
Dada unayemwona hapa anasema kwa muda wa miaka 16 alikuwa ameachika kwenye ndoa yake.
Ndio. Miaka 16.
Miaka 16 mumewe alikuwa hamtaki kabisa.
Aha. Mumewe
Mumewe alikuwa anamwambia kwamba ananuka.
alikuwa anasema ananuka huyu mama.
Ndio, yani mume wake alikuwa anamwambia huyu mke wake ananuka.
Kwa walikuwa hawakai pamoja.
Alikuwa hawakai pamoja na alikuwa ametengana kabisa.
Ndio.
Baada ya kuhudhuria kwenye mkesha usiosahaulika tu, kesho yake mume wake amempigia simu anamwambia anataka kurudi.
Alikupigia.
Ndio.
Akasemaje?
Anataka arudi.
Wakati alisema unanuka. Sasa anarudi. Ukamwambieje?
Nikamwambia haya.
Apostle, kuna kitu hapa, miujiza katika mkesha usiosahaulika.
Ndio. Aha.
Hawa wamejibiwa katika biashara zao.
Biashara.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mama hapa anasema kwa muda mrefu hajawahi kabisa kupata tenda.
Tenda.
Alikuwa anapata tu 50,000. Lakini baada ya mkesha usiosahaulika amepata tenda ya milioni 15.
Kirahisi tu.
Kirahisi kabisa mtume.
Ulikuwa unapata upati tenda kabisa.
Sipati kabisa.
Nini kimetokea sasa?
Jana nikapigiwa simu, mtu anataka tenda ya milioni 15.
Milioni 50. Milioni 15.
15. Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Lakini pia mama hapa alikuwa anauza 5,000 tu kwa miezi takriban 6.
Ndio. Aha.
Baada ya mkesha usiosahaulika jana ameuza 200,000.
200,000. Ulikuwa unauza 5,000 mama.
200,000 mtume.
Nilikuwa nauza shilingi 5,000 tu mpaka mchele ukawa na wadudu.
Una wadudu.
Una wadudu. Lakini jana binti ananiambia mama leo, ananiambia mama leo mbona kuna wateja sana mchele leo watu wanakuja wanataka kilo 50, 30.
Wateja. Anauliza leo kuna nini?
Ananiambia mama leo kuna nini? Nikamwambia nimetoka kwa Mwamposa, nimeshavuka na changu. Mungu ananitetea. Lakini pia hiyo biashara niliomba kutoka kwako mtume.
Uliomba kwa Mungu hapa.
Ndio, nilikuja hapa nikaomba nikamwambia Mungu naomba unipe mtaji.
Umeshapata.
Ndio.
Sasa ikawa unauza elfu ngapi? 5,000.
5,000, lakini hiyo biashara niliipata kutoka madhabahu hii.
Tuambie sasa kilichotokea baada ya mkesha.
Baada ya mkesha jana dada akanipigia simu, ameuza shilingi 250,000.
Ameuza shilingi ngapi? Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Namshukuru sana Mungu.
Njoo hapa.
Apostle, mama huyu pia miaka 3 biashara ile ile alikuwa anauza tu 40,000.
Ndio. Biashara ile ile.
Ile ile, lakini baada tu ya mkesha usiosahaulika jana ameuza 150,000.
Pigia Yesu makofi. Biashara ile ile.
Ile.